Alitaka kutusumbua sana kwa sababu ni mchezaji ambaye anakimbia kwenye space na Samatta alikuwa ana protect mpira vizuri, hata mechi ya kwanza hata ya leo amecheza vizuri. Kwa hiyo si tulipata faida kwa sababu Msuva ipo.
Mpendwa mtazamaji wa Julius Mix, ni wakati mwingine tena tunapokuja kuitazama timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Ninachotaka kusema siku ya leo ni juu ya makosa ambayo yalijitokeza awali katika michuano ambayo ilipita awali kabla ya kuweza kufuzu Afcon. Leo tarehe 19 Novemba. Nataka niainishe juu ya makosa ambayo yalitokea hata kutuweka katika hali ya wasiwasi kama tutaweza kufuzu mpaka pale mambo yalivyotimia. Katika michezo iliyopita awali, Taifa Stars ikicheza huku ikiwa imewaacha wakongwe kama Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva, baadhi ya wadau wachache walikuwa wakilalamika na wengine kusema kwamba hakuna shida kwa sababu makocha wameamua kutumia damu changa. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hakuna mji ambao hauna wakongwe ama hakuna mji usiokuwa na wazee. Swala hili lilishika ama swala hili lilienda katika mabishano kati ya wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania, wakilalamika juu ya kutokuwepo hao wakongwe na wengine wakisema hakuna shida. Lakini pia timu yetu ilionekana pamoja kwamba ushindi ambao waliupata kule Guinea, bado kulionekana kwamba kuna hali ya wasiwasi na watu hao wakongwe wakihitajika, lakini mambo yalizidi kudhihirishwa zaidi pale ambapo Mayele alipotoa ushahidi ama alipotoa kodi kwamba kocha wa timu yao au kocha wao aliwaambia kwamba katika mchezo ambao ulikuwa unafuata nchini Tanzania kati ya Kongo na Tanzania, kocha wa Kongo alisema kwamba angepata hali ya wasiwasi kama Simon Msuva angelikuwepo, lakini kama hatokuwepo, maana Kongo walikuwa na uhakika wa kufanya vizuri, na kweli waliweza kutufunga nyumbani. Na kodi hizo Mayele alitoa baada ya kumalizana na sisi, yaani baada ya kucheza mchezo la kule Kongo kwao pamoja na ule wa hapa Tanzania. Baada ya kumaliza kucheza na sisi, ndipo baada ya Mayele alipokuja kutoa hizo kodi ya kwamba Msuva angekuwepo angeliweza kuwasumbua. Akaelezea baadhi ya sifa zake.
Ingia upande wa Tanzania wa Taifa Star, kuna vitu ambavyo wanapaswa kufanya. Kwa mfano mchezaji kama Msuva, sisi upande wetu ndio mchezaji ambayo hata coach mwenyewe alikuwa ananiulizia Msuva ataitwa au vipi?
Na kweli baada ya hilo naona walimu wa timu ya taifa ya Tanzania Stars pamoja na wadau mbalimbali wa michezo waliamua kufanyia kazi na kumrejesha Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta, ambapo alidhihirisha uwezo wake pale alipoweza kuwafunga Ethiopia na kusaidiana na wenzake hata kupata ushindi dhidi ya Ethiopia, na hatimaye tena kujidhihirisha kati ya mechi ya marudiano Tanzania versus Guinea, ambapo Tanzania ilifuzu kwa goli moja ambalo lilipatikana kupitia Simon Msuva. Hakika Watanzania waliridhika kwa kiwango ambacho Taifa Stars walionyesha katika mchuano wa mechi ya mwisho wa tarehe 19 dhidi ya Guinea, ambapo walicheza katika kiwango kizuri na kina Msuva wakienda vizuri kabisa, wakicheza vizuri na ushindi ukapatikana hatimaye kuweza kufuzu. Ushauri wangu ni nini? Hakuna mji usiokosa wazee ama wakongwe. Mara nyingi wakati mwingine inatakiwa kuwatumia wachezaji wakongwe. Si lazima kwamba waachwe kabisa, lakini wanaweza kuwepo na kuangalia mienendo yao kama kuna sehemu ya kuweza kuhitajika kuweka msaada ama ushauri. Na nadhani kwamba makocha pamoja na wadau mbalimbali wa michezo hawatarudia tena makosa kama waliorudia. Na sasa tunajiandaa katika michuano ya kule Morocco ya Afcon. Bila shaka makocha wetu wazawa ambao wamewezesha Taifa Stars kuingia katika michuano hiyo baada ya muda mrefu sana kwa kocha mzawa kufanya hivyo, hakika watajitahidi kuangalia ni wapi ambapo walikosea, ni wapi pa kurekebisha na nini cha kuongeza ili tuweze kufanya zaidi hata kufika hatua za mbali katika michuano ya Afcon kule Morocco. Hii ni Julius Mix, tukiendelea kukumbushana juu ya maisha ya kila siku ya wanadamu, wanyama, sayansi na teknolojia. Karibu usubscribe, ulike na kushare ili tuendelee kuwa pamoja kila wakati.